Katibu wa COTU Francis Atwoli amesisitiza kuwa Rais Uhuru Kenyatta hatokubali ushauri wa Jaji Mkuu David Maraga kumtaka avunje bunge kwa kutotekeleza sheria thuluthi moja wa bunge kuwa wa jinsia ya kike. Naibu wa Rais William Ruto akisutwa kwa kile anachodai ni hatua yake ya kuendelea kuwahadaa Wakenya kuwa yeye ni mtu maskini. Mwanahabari Willy Lusige na mengi zaidi.
Viongozi kutoka eneo la Magharibi wameendelea kupinga ushauri wa Jaji Mkuu David Maraga.
Tukivunja bunge saa hii, wabunge wanawake watachaguliwa kweli? Sisi tuangalie constitution, tuone vile hiyo constitution inaweza kuangalia mambo ya wanawake.
Wakizungumza kwenye mazishi ya Livingstone Ambetsa aliyekuwa kiongozi wa kanisa la Church of God Mulwanda, viongozi hao wamekuwa wepesi kujibu kuwa Rais Kenyatta hatokubali ushauri huo kwa kuwa taifa lina mengine ya maana ya kushughulikiwa.
Hakuna mtu atavunja bunge. President Uhuru anapenda watu wa nchi hii. He thinks very well and he's more serious about Kenyans.
Katibu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi Francis Atwoli aliendelea kumkashifu naibu wa rais William Ruto akitaja sababu yake ya kudai kuwa anapigania maskini ni kwa maslahi binafsi.
Maana ya hustler ni mtu mwizi, a fraudulent person, a gambler. Na yule anayeita watoto wetu hustler ana ndege 5 za chopa kama ile anatembeanga nayo.
Pia walimshtumu kwa kutoa madai kuwa pana njama ya kumnyima ushindi na kumtaja kuwa mmoja wa waliotekeleza njama kama hiyo miaka ya nyuma.
Anaweza kutembea mara ya 800, but we are going to stop him. Asiseme system itataka kuibia yeye kura. Yeye ndio mwizi, aliibia watu wengi kura.
Viongozi hao waliunga mkono mapendekezo ya BBI huku gavana wa Kakamega akisukumwa kuwania nafasi kubwa mwaka 2022.
BBI ndio njia itaokoa sisi na lazima tuunge BBI mkono.
Gavana akienda huko mbele, najua ni kiatu kikubwa.
Na mimi pia nijipange hii miaka ambayo inakuja mbili hii, nione nitakuwa wapi tukifika 2022.
Willis KTN News, Mulwanda.